Was geht ab? Ndio kuamka. Nimeamka nikapata nyumba iko chafu. So nilikuwa nataka nioshe kidogo, ing'are, ikae vizuri. So nimechukua ile mashine ya kuosha nyumba inaitwanga Staubsauger. Nikaanza kufanya krrrr kwa hii nyumba. Nimeshtukia shosho ameingia kwa mlango. Ana nini? Anabisha hiyo nini bell. Nashangaa nini mbaya? Kwani wageni saa hizi wametoka wapi? Unajua mimi nikiwa Germany sijuangi leo ni Monday, leo ni Tuesday ama leo ni Sunday. As long as mimi nimeamka niko Germany, najua shift yangu ni ya saa ngapi hivi na hivi na hivi, kesho niko off, najuanga tu ni hivyo. So siku najua ati leo ni Sunday. Shosho yangu ameleta shida, ananiambia, "You are making noise na leo ni Sunday, siku ya kupumzika, people are relaxing kwa plot nini na nini." Mpaka akaniambia, "Hebu sikiza huku nje uone kama utaona kelele." Nimeshtuka. Yaani rules za Germany ni mingi sana. Mpaka nimeshangaa kwani tunaishi ya country gani? Yaani Sunday in Germany inakuanga like deserted. Hakunanga anything that is going on. Watu wamenyamaza, magari ziko parking. Hakuna nini imefunguliwa, ni supermarket imefunguliwa. Kama kubuy kitu jana. Sasa nimekumbuka sina kitunguu. Ndio nashangaa leo kumbe ni Sunday. Nilikuwa nasema ati niamke, nioshe nyumba, nikimaliza kuosha nyumba then niende shopping kidogo ninunue vitu mbili tatu. My friend, kumbe leo ni Sunday. Ai ai ai. Rules in Germany zinanimaliza. And then sasa nimeona juu leo ni Sunday na wasee wako kwa nyumba, acha nifanye nini? Nichome kanya chicken yangu ya kienyeji nikatekate and then nichome kwa pan fulani hapo nje. Acha niwaonyeshe venye inakaa. So niko kwa balcony, hiyo kitu inakaa hivi. Nimewekelea hapa kuku. Hii ni ya stima, hii si ya makaa. So nimewekelea hapa kuku, nimeanza kuchoma vizuri. Kidogo kidogo moshi ikaanza kutoka vuuu, ikipanda juu. Shosho fulani pale ndio huyo. Amepiga kelele akasema, "Unatoa moshi kwa nini kwa balcony?" Mpaka nimeshindwa kwani niko wapi? Niko Germany, niko Ulaya ama niko wapi huku? Manze jo. Ni kama sa life ya Germany sasa imeanza kunishinda. Mimi siwezani hii maisha ya huko sasa. Ai. Yaani huwezi fanya anything ya maana. Hata saizi, vile na shout saizi nikiongea, I'm sure kwa mlango pale. Anataka kuja niambie, "You are making a lot of noise, you man, Nachbarn." Nachbarn neighbor. But shosho wa nini? Wa the next plot ni mzuri. Anakuanga very, yani anaitanga good man, yani nini, good man, good man, blah blah blah. So kukiwa na anything ananiambianga, ni mzuri huyo. Huyo nampenda sana. Ni my favorite neighbor from the other side. So hata kuchoma kuku itoe tu kamoshi hivi ni shida Germany. Kufanya kelele Sunday, kelele yoyote, music. Ona mpaka TV yangu iko on mute. Na watch video yangu pale, unacheki pale, na watch video yangu but iko on mute. So ni Germany rules. Rules ni mingi sana. Ukikam Germany jua Sunday ni siku ya kunyamaza, mnaongea na sign language kama mabubu. Especially sisi wenye tunaishi ushago. Ushago ni kama Dorf, Dorf ni kama village, village ni kama ile yenye huko ushago but ya huku ni tofauti. Ya huku ni Pro Max, ni kama iPhone, ushago ya iPhone. Huko Kenya ni ushago ya Android. So huku ushago 80% of the population ni watu wazee wako 70, 80. They love like sleeping, having their good time, pole pole, and then the rest ni watoto. Like they are 10% ni watoto and then hao wengine ni youth wenye wanaishi bado kwa nyumba za mama yao, because in Germany paying rent ukuanga more expensive than anything here in Germany. Kulipa rent unapatanga mwanaume kwa 35 years lakini bado anaishi kwa mama yake, ako 40 years, anahama akiwa 40. Saa zile anaoa sasa ndo anatoka mama yake anaenda kwa nyumba yake. Mimi kama niko 40 years naishi na mama yangu kwa nyumba moja, mama yangu ndo analipa rent. Mimi siwezi lipa rent because I'm in my mom's house. So unapatanga maboys kama hao wamelelewa vibaya huku Germany. Watoto wako 40 years but watu watoto wazee wako 40 years lakini wamelelewa vibaya. Mama ndo anafanya kila kitu, anunue food, anunue, alipe rent. So you work with women wenye wako 60, not 60, wako 55, they are working but they are paying rent. Unashangaa hata unamuuliza, "How much do you pay your rent?" Anasema analipanga hii na hii. Unamuuliza sana yako kwani hawezi chip in? Anasema huwezi chip in, pesa yake sijui ni ya kununua nini, sijui kufanya nini na nini.
Unashangaa kwani life. Mtoto hata haendangi holiday, ako tu kwa nyumba. Kazi ni PlayStation. Uko 40 years, unaingia PlayStation, unaweka pesa, una gamble na watu wako other side. Hii Germany inakuanga very tricky. Unapata mtu yako 40 years, mzee ati mtu hii. You know, naitanga watu hivi wanakaa watoto. 40 years. Kazi pesa yake ni ya kugamble. Aenda casino, ana pesa. Juu mama yake amemzoesha vibaya. So kama uko Germany, wewe ni Kenyan woman, zoesha mtoto wako kuhustle mapema. Hii mambo ya kuzoesha watoto walijua kwa 30 years, mbona muita baba, baba, baba. Waachane nayo kabisa. For us, we started hustling after high school. When you're just 17, 18, ushaanza kuhustle. Unaenda shule, ukimaliza shule ni ya kole, uko huku biz, mtumba unauza vitu online, vitu kama hiyo. But huku totally different rules. So rules niko nataka kuambia za Germany, from 10 p.m. mpaka 6 a.m. every day. Hiyo ni Ruhezeit. Inafaa kuwe quiet, no making noise. If you're living in the village, saa 6 hadi saa 8, hiyo bado ni Ruhezeit. Unafaa kunyamaza juu shosho wanalala, washameza dawa za pressure nini na nini, so wana relax from saa 6 ya mchana, saa 7 mpaka saa 8, 2 hours. Hiyo ni Ruhezeit. Hufai kufanya kelele. And then Sunday the whole day, siku yote full ni Ruhetag. Yani inamaanisha siku ya kunyamaza, mnanyamaza the whole day, the whole time tu mmenyamaza, mmerelax. Sunday kurelax, mkule nyama yenu kwa nyumba nini na nini, but kutoa moshi kwa balcony ati lazima uombe ruhusa. Naonanga kama mtu ameweka party, utemeanga kila nyumba anasema I'm grilling. Grilling ni kama kugrill. Nataka kugrill. So kugrill ni kama kuchoma nyama. So unabisha every mlango unaomba ruhusa. Unaingia mlango ya pili unaomba ruhusa. And then sasa wakisema okay, unaenda unachukua jiko yako, unachoma kanyama kako, kanapanda juu. Hata moshi, wakisikia moshi hawawezi teta. But mimi nilikuwa nachoma, but sijaambia msee yoyote. And then sasa neighbor huyo side ingine ndo ameniona, akiona moshi natoka juu. Ndo akasema, "Gute Nacht, gute Mann." Nikashangaa ni nini? Kwani unanyongwa? Sasa hiyo moshi si mzuri. Usipoacha nitakuitia wale watu jua nini ya. Tena ulipe fine ya kuchoma kuku. Kuku za Germany lazima uchome juu ziko na manyoya mingi sana. Ukipika hivyo huwezi kula. Like ukatakate kuku uanze kuchemsha hivyo, utakula manyoya mingi. So lazima ukatekate, umeweza katakata uweke kwa hiyo open jiko, uchome kwanza. Hizo manyoya manyoya zimebaki kidogo kidogo hizo zitoke zikauke and then upike. But ukipika hivyo utakula manyoya. So thanks for watching. Mkikuja Germany, keep the rules. Bila rules unaweza shikwa na uitiwe polisi. So I'll see you in the next one. Bye bye.